Zangu. Basi tunaomba utulivu sasa, tunaanza adhimisho la sakramenti ya ndoa. Ndugu zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu walioko hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Ndio. Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndio.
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 Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Ndiyo.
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 Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mliokwisha kupewa na mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndio.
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 Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Sehemu ya ibada inayofuata, nikisema mimi, wewe utasema mimi, utamtaja mwenza wako. Wanaanza wanaume, alafu baadaye watafuata wale wenza wao wa upande wa mwanamke, alafu baadaye tutaendelea na maneno mengine. Mimi
Mimi Wendeni Jacob Kawichi nakupokea Imelda,
nakupokea wewe
nakupokea wewe
uwe mke wangu
uwe mke wangu
Na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako
Ninaahidi kuwa mwaminifu
katika raha na taabu,
katika raha na taabu,
katika magonjwa na afya,
katika magonjwa na afya,
kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Sehemu sasa ya wenza wale wakina mama. Mimi nakupokea wewe uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu. Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyoyaunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Sasa tuwafunue shera zao tuwaone. Nafikiri ndio wenyewe hao hao mliokuwa mmewashika, hawajabadilika.
Twende haraka haraka, twende haraka haraka. Unganisha mikono. Imekamilika kila mmoja.
Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Tuitikie sote amina.
Tunzeni kiapo chenu, mkisema mwapendana, mtaheshimiana, mtavumiliana, mtasaidiana. Mkisema mwapendana, mtaheshimiana, mtavumiliana, mtasaidiana. Mliahidi mbele ya Mungu kuishi pamoja katika shida, katika raha. Msikubali yule muovu awatenganishe, mshikamane mfike mwisho. Tunzeni kiapo chenu, mkisema mwapendana, mtaheshimiana, mtavumiliana, mtasaidiana. Mkisema mwapendana, mtaheshimiana, mtavumiliana, mtasaidiana.
Tarudia maneno baada yangu. Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
Na uaminifu wangu kwako.
Tunawavika kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndiye kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi tunapowashangilia wanarudi, kundi la pita kuja. Baadaye tutasema sasa mambo yamekamilika. Kwa hiyo tuendelee hivyo hivyo, afu wale wengine waje.
Nitafutie engo nzuri sasa hivi.
Ndugu zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndio.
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 Ndio. Ndio. Ndio.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
Ndio.
Toa sauti.
Ndio.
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 Ndio. Ndio.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mliokwisha kupewa na mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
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 Ndio. Ndio.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya kanisa, mbele ya Mungu na kanisa lake. Tunaanza na mabwana harusi.
Toeni sauti sasa.
Mimi
William Raphael Orogo
nakupokea wewe
na kupokea wewe Winifrida Gati
uwe mke wangu
uwe mke wangu,
na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako
na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako
katika taabu na raha,
katika taabu na raha,
katika magonjwa na afya,
katika magonjwa na afya,
kusudi nikupende na kukuheshimu
kusudi nikupende na kukuheshimu
siku zote za maisha yangu.
siku zote za maisha yangu.
Mabibi harusi sasa waseme, mimi
Mimi Mary Faustin Ndunguru
nakupokea wewe
nakupokea wewe Martin Sixbert Ndomba
uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako
uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako
katika taabu na raha,
katika taabu na raha,
katika magonjwa na afya,
katika magonjwa na afya,
kusudi nikupende na kukuheshimu
kusudi nikupende na kukuheshimu
siku zote za maisha yangu.
siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyoyaunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe.
Basi sehemu ya ibada sasa, mabwana harusi tunaomba sasa mfunue shera za mabibi harusi kwa moyo wa ibada.
Haya, mpeane pete zile na mziweke kwenye mikono kama tulivyoelekezana ili kwa ajili ya kuzibariki. Tayari? Haya. Mikono iwe karibu basi.
Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Tuitikie sote amina.
Haya, wataanza akina baba na bwana harusi, hizo za nyingine wasimamizi mzishike.
Mwenzangu, pokea pete hii.
Taja jina lake mwenzangu, nataja jina lake kama tulivyofanya mazoezi. Mbona mnakuwa wageni tena?
Mwenzangu, pokea pete hii,
Mwenzangu, kupokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo
na uaminifu wangu kwako,
na uaminifu wangu kwako.
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Haya, pete sasa zamu ya bibi harusi, wapewe pete zao.
Mwenzangu, pokea pete hii,
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako,
na uaminifu wangu kwako.
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Basi baada ya sehemu ya ibada hii, tunaomba sasa warejee kwenye nafasi zao, tusubiri kumalizia sehemu ya ibada ya pamoja sasa, kusudi tendo zima la sakramenti ya ndoa likamilike. Kwa hiyo tunaomba sasa turudi kwenye nafasi zetu, na wale kundi la linalofuata, nyie mpite pembeni. Kapeti jekundu wachieni hao wanaokuja sasa, nyie piteni pembeni.
Rafiki hata majirani wameshuhudia ahadi zenu nzuri, sasa muende mkaziishi. Hongera maharusi wetu, hongera, hongera, hongera kwa kufunga ndoa takatifu, hongera, hongera shangwe. Sasa ninyi muwe kielelezo cha upendo na uaminifu. Itunzeni siri kuu ya imani maishani mwenu. Ninyi muwe kielelezo cha upendo na uaminifu. Itunzeni siri kuu ya imani maishani mwenu.
Ndugu zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu wote waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hawa waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao Na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndio.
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 Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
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 Ndio. Ndio.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mliokwisha kupewa na mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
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 Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Mimi
Stanislaus Manyansi
nakupokea wewe
nakupokea wewe Witness John
uwe mke wangu na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako
uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako
katika taabu na raha,
katika taabu na raha,
katika magonjwa na afya,
katika magonjwa na afya,
kusudi nikupende na kukuheshimu
kusudi nikupende na kukuheshimu
siku zote za maisha yangu.
siku zote za maisha yangu.
Zamu ya mabibi harusi, mimi nakupokea wewe uwe mume wangu na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu. Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyoyaunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe.
Mliahidi mbele ya Mungu kuishi pamoja katika shida, katika raha. Msikubali yule muovu awatenganishe, mshikamane mfike mwisho. Tunzeni kiapo chenu,
Basi sasa tufungue shela za mabibi harusi, mabwana harusi, tufanye tendo hilo. Basi sasa tunaomba Pete sasa muweze kuzishikilia mikononi kwenu, alafu tuweze kuzibariki na kuzinyunyizia maji, baadaye mtavikana.
Tunzeni kiapo chenu. Mlisema mwapendana, mtaheshimiana, mtavumiliana, mtasaidiana. Mlisema mwapendana, mtaheshimiana, mtavumiliana, mtasaidiana.
Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Tuitikie sote amina.
Amina. Katika shida, katika raha, msikubali yule muovu awatenganishe. Mshikamane mfike mwisho. Tunzeni kiapo chenu. Mlisema mwapendana, mtaheshimiana, mtavumiliana, mtasaidiana. Mlisema mwapendana, mtaheshimiana, mtavumiliana, mtasaidiana.
Wanaanza bwana harusi kuwavika pete bibi harusi, zingine ziwashikilie wasimamizi.
Hebu tazama huyo mwenzako alivyo mzuri, umthamini.
Kundi la tatu wasubiri.
Tarudia baada yangu. Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako,
na uaminifu wangu kwako.
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Zamu ya kina bibi harusi kuwavika bwana harusi.
Tarudia baada yangu. Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi nawaalika sasa wanandoa walioko huko wasimame, na hao wataendelea kubaki hapa. Tusimame na waamini wote tusimame, tusali sala sasa za kuwaombea. Ndugu zangu, tuwaombee hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. E Baba uliye asili ya kila ubaba, wape hawa bwana na bibi harusi neema yako. Tutaitikia sote, twakuomba utusikie. Wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. E Bwana, wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. E Bwana, wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Bwana, nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. E Bwana. E Mungu, uwasaidie hawa watu wa ndoa watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi ibada yetu ya ndoa inafikia mwisho hapo. Sasa hawa ni wanandoa, ni bwana na bibi. Tuwapigie vigeregere kwa kuwapongeza na makofi. Basi baada ya ibada hii, wakati wanakwaya mnatuongoza kwa wimbo, watarejea kwenye nafasi zao, na sehemu ya ibada inayofuata sasa ni wakati wa matoleo. Tumsifu Yesu Kristo.